KASACO TV, we make it happen.
Okay, it's okay.
Yeah.
But lakini pia kuna ahadi ilitolewa mzee wangu.
Okay.
Kuna visikukuu ambavyo vinakuja hapa kati.
Yeah.
The way tunajua amepata nafasi ya kuperform.
The White mwanangu amemashafishwa.
Umeona wameshavisha, wamepewa shavu la kuperform kwenye sikukuu hizi mbili zinazokuja
Wamepata shavu ya kuperform kwenye sikukuu hizi mbili, tarehe 16 na tarehe
16 na tarehe 20.
tarehe
20.
Ya
20, yeah.
Mr. Edward ajitahidi ashughulikie hilo.
Nafikiri hii hapa ni nafasi yake sasa.
Ya, hii ni nafasi yake, alishughulikie. Even boss mwenyewe anaweza akalisimamia tu hata huko pia kuangalia namna gani ya kutengeneza links na connection.
Na connection, yeah.
Yes, kwa sababu unajua katika swala la mafanikio lazima awepo mtu ambaye atakutambulisha na ambaye atakuconnect.
Okay.
Sasa wewe ukisha connectiwa, kazi ni kwako. Sasa usimwangushe aliyekuconnect ili
Kazi ni kwako. Aliyekuconnect sasa hapo ndo umuheshimishe sasa.
siku nyingine apate nguvu ya kukuconnect sehemu
nyingine tofauti na ile ambayo ameconnect.
Ndio. Nakubali. Hem, tuenzetu international basi tujue tunaishi vipi.
ya international. Tule pause kidogo, pause kidogo, alafu tutarudi international.
Tule pause kidogo and then turudi twenzetu international.
Only founder TZ. Oya washikaji wenzangu, nataka niwape story, yani story fulani. Tumeleta TV mpya jamani, sapoti yenu kwetu ndiyo nguzo jamani. Kono le nani na sisi ni nani, basi njooni huku tuyajenge jamani. Ni media fulani bora ambayo iwezi hata kuniangusha soka la kijola KASACO ndo TV yangu maarifa, yani nani anayeweza kama KASACO.
Lego, we are coming back, we are coming back guys, ladies and gentlemen. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kuendelea kuikumbatia KASACO TV na kuendelea kuishi hapa ndani kwenye countdown.
Yeah.
Tuna count zile story ambazo zipo na zinaishi now.
Yeah, zinaishi.
Reston for G mzee baba, tupeleke kinational.
Yeah, moja kati ya story ambazo zimeenda viral sasa hivi ni issue ya Whozu kukabidhi vifaa vya watoto njiti. Unajua kuna shida kwa baadhi ya wazazi kwamba anaweza akajifungua mtoto siku hazijaenea, labda mtoto amezaliwa ila uzito hujakamilika.
Kuna shida of course.
Kwa hiyo kunakuwa na mechanism fulani ya kumlinda yule mtoto ili aweze kumaintain lile joto aweze kuishi.
Okay.
Kwa hiyo Whozu, shout out mingi, amefanya hiyo nani ya ametoa vifaa vitanda 10 na vifaa vya kujifungulia vyenye thamani hivi kama ya shilingi milioni 6 kwenye hospitali ya Sinza Palestina, Dar es Salaam.
Shout out mingi sana. Okay.
Yeah.
Hebu ngoja kwanza.
Yeah.
Hivi do you think sweetheart wa taifa, namzungumzia Chimama wa Whozu, Madam Wema Sepetu anahusika vipi kwenye hiyo issue?
Chimama. Wow.
Kwa sababu ukiangalia Madam Wema Sepetu ni mtu ambaye kwa muda mrefu sasa amekuwa akilalamika kuhusiana na swala la mtoto.
Yes. Yes.
Swala la mtoto, mtoto imekuwa ni wimbo sasa kwa upande wake. Do you think what going on between this?
Yeah. Yes, mi nadhani kwamba ukikosa support aliyepata.
Okay.
Yes, kwa sababu ni kweli kila ni ndoto ya kila mwanamke kuitwa mama one day.
Kila mwanamke, ya kila mwanamke kuitwa mama.
Sasa inapotokea kwamba haiwezekani, basi jaribu kusapoti wale ambao wamefanikiwa kupata.
Wamefanikiwa kupata ya.
Yes, anaweza kuwa amepata mtoto lakini katika mazingira fulani hivi ambayo ni magumu.
Magumu ya.
So kama una kidogo cha kumsaidia, msaidie.
Ni magumu.
Inaweza ikawa ni baraka kwako.
Okay. Shout out mingi sana kwa Whozu.
Yeah, shout out mingi sana kwa Whozu.
Yeah, wamefanya kitu ki happen, yeah.
Yeah. Yes, mambo yameenda hivyo.
Yameenda. What next?
Yes, next ni issue tu hizi za ni zimekaa sana kisoka, magazeti mengi yanazungumzia sana issue ya Yanga sasa hivi katika kutembeza kombe lao ya kitu kama hicho.
Nazungumzia swala la Yanga sasa hivi ndugu yangu.
Lakini let me see, kuna issue moja hapa, ngoja nicheki vizuri.
Ushi kama Ushi, una chochote labda cha kushare na watu ambao tuko nao sasa hivi?
Mimi ya kitu kimoja ambacho labda ningetaka niongelee ni kuhusiana na hilo swala la soka hapo. Kuna kitu kingine hapo, sijui hata kama ameshakiona au vipi, kuhusiana na swala la Feitoto kutoka Yanga na kwenda Azam, Faisali.
Salum Abdallah.
Ya, ile ilikuwa
Hiyo pia ilikuwa ni gumzo.
Yani na ilikuwa ni swala la muda tu.
Swala la
Ni swala la muda.
Ilikuwa ni gumzo.
Hivi do you think kauli ya mama imetumika kama amri, imetumika kama ushauri?
Ulikuwa ni ushauri, mimi nahisi ni ushauri.
Okay.
Na uongozi wa Yanga kwa namna moja ama nyingine waliona wakikazia sana msimamo wao ni kama watakuwa kama wamedharau
Wamedharau ushauri ya.
So,
Ni kama wanapinga kitu fulani hivi.
Kwa hiyo
Kuna watu wana connect kwamba wanasema kauli ya rais ni amri.
Yes. Inakuwaje amri? Inakuwa amri kwa sababu ni yeye ndo Tanzania namba 1.
Okay.
Amiri jeshi mkuu.
Tanzania 1.
Sasa amekushauri mwanangu fanya hivi.
Fanya hivi. Lazima ufanye.
Ni kama nchi nzima ndio imesema fanya.
Okay.
Sasa watu 1000 nawe mtu mmoja au watu 10 jamani, huwezi kupinga. Yaani lazima ukubaliane kama jinsi alivyoongelea.
Asante.
Kuna caption ngumu naiona kwa Johari hapa. Ukimtupa mtu usimpangie wa kumuokota. What is going on? Nani ana ubuyu?
Oya. I promise. Hebu ngoja tuishi chimbo kwanza.
Yeah.
Alafu at the next episode tutakutana, tutakuwa na uhakika wa hii Tutakuwa na uhakika wa nini cha
Yeah. Tutakuwa na uhakika hapa.
Ukimtupa mtu usimpangie wa kumuokota.
kusema. Kumuokota. Kuna something happens, unajua? Mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye tulikuwa na wewe kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Mimi naitwa Official Roykan _255 Ushi. Una kipi cha kumalizia labda before tuje sign out?
Yaani kitu kimoja ambacho ningetaka niongelee kuhusiana na wapenzi watazamaji wa Kasaco TV. Wasisahau, nafikiri kwamba jana niliwaambia, na tena wasisahau wazidi kutusupport kwa sababu ndo kwanza kazi tumeianza.
Okay.
Nafikiri kwamba tuna vipindi vingi sana, wazidi kuenjoy na vipindi vyetu vya Kasaco TV. Na wasisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment.
Kuna kutana on notifications hapo.
Ya, hivyo yani, umeona eh? Wasikose hayo mambo kwa sababu watakuwa wameshow love, unajua ya.
Yeah, kweli.
Ili mradi wao wa kwanza kujipatia vigongo vyetu tunavyovifanya hapa na nini zetu tunazozifanya. Ya hivyo yani.
Mzee Baba.
Yes. Nawapenda mashabiki, wapenzi, watazamaji na familia nzima ya Kasaco.
Yeah.
Okay.
Ndio, asante.
We love you. Na
Okay.
pamoja na yote. Jamani, karibuni.
Okay.
Karibuni sana. Mjengo upo wazi kwa ajili yenu. The future is now. We make it happen.
The future is now. We make something happen.
Yeah.
Naitwa Official Roykan _255. Mimi the most handsome boy presenter. Nasema bye bye kwa upande wangu, lakini pia nitaka kusikia kwa upande wa Ushi. You don't know anything labda kwa kuaga watu?
Mimi nawapa bye tu.
Bye bye, Baba.
Yeah, bye bye. Tutakutana katika kipindi kingine.
Naitwa Raston Fuji.
Yeah.
The MVP.
Mzee Baba.
MVP.
Goodbye. Goodbye.
Tukutane another episode. Yeah.
Kasaco TV. We make it happen.